Yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa yale yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa yale yote nimekutenda, nisamehe dhambi na makosa yale yote nimekutenda.
Afichaye dhambi zake ulisema hatafanikiwa. Nisamehe dhambi na makosa yale yote nimekutenda. Afichaye dhambi zake ulisema hatafanikiwa. Nisamehe dhambi na makosa.
My viewers at home, majina yangu ni Pastor Ezra, nawakaribisha hapa Neno Evangelism Center Karatina. Ibada zetu ni vile unavyoona katika television yako, na unapoendelea kusikiza neno la Bwana, Mungu akubariki. Taenda kuletea neno la Bwana kwa muda mchache, alafu pale mwisho takuja kuomba na wewe. Hiyo namba ya simu iko hapo, unaweza ukapiga, kuna mtu ataichukua akuelezee ibada zetu jinsi zinavyoendelea. Tunawakaribisha na Bwana Yesu akawabariki. Sema amen. Naomba ufungue nami kitabu kile cha Deuteronomy 8 and verse number 18. Deuteronomy 8 and verse number 18. Nataka kufundisha kwa muda mchache, and I want to teach about the tragedy of forgetting your source. The tragedy of forgetting your source. Praise be to God. Hatari ya kusahau mahali ambapo unapokea nguvu zako. Hatari ya kusahau. Watu wengi huwa wanabarikiwa, wakimaliza kubarikiwa wanasahau kule wametoka. Sijui kama ushawahi saidia mtu alafu akasahau vile ulimsaidia. Praise be to God. Praise be to God. Kuna hatari katika kusahau. Nataka nisome kitabu cha Deuteronomy 8:18. Maandiko inasema Deuteronomy 8:18. But you shall remember the Lord your God, for it is he that gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore unto your fathers, as it is this day. You shall remember the Lord your God, for it is he that gives you power to get wealth. Praise be to God. Niangalie. Musa anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia huko mkienda, mtakapofika mjenge manyumba, mtakaponunua mashamba, mtakapoweka mabiashara, you shall remember the Lord your God, it is he that gives you power to acquire wealth. Ile siku mtamsahau, yeye ndiye huwapatia uwezo wa kupata hiyo mali mko nayo. So ile siku mtasahau yeye, mtakuwa mumesahau kufanikiwa kwenyu. Praise be to God. Ile siku mtasahau Mungu, mtakuwa mumesahau kufanikiwa kwenyu. Maana yeye ndiye source of power. Hii keyboard haiwezi kuwaka peke yake. Kuna waya iko hapa inaenda kwa stima, ina connect keyboard ndio iwake. Ile siku hii keyboard itaamuka iseme haitaki hii waya, haitawaka tena. Praise be to God. Nayo maisha yako, ile siku utasahau source yako, ile siku utasahau kule umetoka, that day ndio kuanguka kwa mwanadamu huwa kunaanza. Because hakuna vile unaweza kuishi bila source. Musa anawaambia hivi, remember the Lord your God, for it is he that gives you power to get wealth. Watu wengi wakimaliza kutajirika hawaendi kanisa tena, hawaombi tena. Huyo Mungu ambaye amewapatia hizo vitu wako nazo, huwa wanafika mahali wanasahau. Unaona watu wamefanya harusi kwa kanisa, hiyo harusi inafika miezi mbili tatu inavunjika. Kwa nini imevunjika?
Ukichunguza vizuri, sio mapepo. Hawa watu walipooana, kabla waoane walikuwa waombaji sana, walikuwa wanaenda kwa Mungu sana, lakini sasa wakimaliza kufanya harusi, wamepata pesa, wanafika kiwango cha kusahau yule Mungu ambaye alianzisha hiyo ndoa, ni yeye tu anaweza kuimaintain. Watu wengine wanakuja kwa kanisa, wanaombewa, wanapata biashara. Sasa biashara inakuwa ndio kubwa kuliko Mungu. Hauendi kanisa, unaenda kazi Sunday. Hauendi maombi, kazi yako inakuwa first priority. Unasahau sio kazi yako inakuweka. Kile ambacho kimeweka hiyo biashara kuendelea ni Mungu. So the day you shall forget your God, ile siku utasahau Mungu wako, that day ndio kuanguka kwako kutaanza. It is not possible to have anything or to become anything in life without the help of God. It is not possible for you to get anything or for you to become anything without the help of God. So, without God, chochote kile ambacho uko nacho ukiacha Mungu kitakuondokea. In the book of John 3 verse number 35, maandiko inasema Jesus have been given everything by the Father. So anything that a man acquires, it can only be by the help of the Lord Jesus. So the moment you are going to forget your source, the moment you are going to forget Jesus, the moment you are going to forget to pray, you are going to forget to go to church. Siku ile utasahau, hapo ndipo kuanguka kwako kutaanza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kitabu kile cha James 1:17. In the book of James 1 verse number 17. James 1 verse number 17. Inasema every good gift and every perfect gift is from above. Every good gift, every perfect gift, every perfect business, every perfect marriage, every good gift that a man can have, it can only come from above. So the moment a man forgets that God is the source, hicho kitu ambacho uko nacho kinaanza kufifia, maana umekatanisha hicho kitu na the source kule ambapo ulikuwa unapokea nguvu. Kila mwanadamu akizaliwa anazaliwa akiwa connected na mama yake, akiwa kwa tumbo ya mama. Mtoto akiwa kwa tumbo ya mama anakuwaga ameconnectiwa kwa kitovu na mama yake. So mtoto akacheza huko tumbo, hicho kitovu kikatike, huyo mtoto atakufia kwa tumbo, kwa sababu chakula anakula kupitia hicho kitovu. Wakristo wengi wamekata kitovu chao cha kiroho. Umekata kitovu chako, unakuta ndoa ilikuwa nzuri, watu wameishi miaka 20, imefika mahali imevunjika. Kwa nini? Because every perfect gift comes from above. So the moment you forget God, you forget your source. Ile siku utasahau. It is good to remember. Siku moja walienda wakavuka Jordani. Mungu akamwambia mtumishi wake, ambia watu wachukue mawe wabebe. Walipobeba wakamuuliza ni ya nini? Mungu akamwambia hiyo mawe mumebeba ni ya kukumbusha watoto wenyu. Watakapowauliza hii mawe ni ya nini, mtawaambia Mungu alisimamisha Jordani ikiwa imejaa tukavuka. Mungu akawaambia bebeni mawe. Lazima uwe na mawe kwa maisha yako ambayo inakukumbusha kule umetoka, ambayo inakukumbusha vile Mungu amekuokoa, ambayo inakukumbusha vile Mungu amekufikisha hapo umefika. The day you will forget your source, that is the beginning of your downfall. The day you will forget God, that is the beginning of you coming down. Ile siku ndoa yako utaanza kuipeleka kwa waganga. Ile siku ndoa yako kama ilijengwa na maombi, muache kuomba, hiyo siku lazima hiyo ndoa itavunjika. Hiyo biashara yako uliitoa kwa madhabahu, Ile siku utaitoa kwa madhabahu uipeleke kwa madhabahu ya shetani, hiyo siku kazi yako lazima itaanguka. Kile ambacho kimeanzishwa na Mungu ni Mungu tu anaweza kukiweka. Kile ambacho Mungu ameanzisha maishani mwako. Praise be to God. Nikitaka uandike hii mahali. When you forget your source, you forget your success. When you forget your source, you forget your success. Ile siku utasahau source ya baraka zako, hiyo siku utakuwa umesahau kufanikiwa kwako. Kwa sababu kuanguka lazima utaanguka ile siku utamwacha Mungu. The day you will forget God, hiyo siku sahau kufanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile utasahau source yako, siku ile utasahau kule umetoka. Kuanzia hapo mwenyewe jiandikie kusahau kufanikiwa kwako, because hauwezi sahau Mungu ati halafu atume tu mkono wake ukusaidie. Wewe uko kwako kwa shughuli zako, lakini bado Mungu anakusaidia kwa shughuli zako na ulimsahau. Praise be to God. Praise be to God. Kama unataka kwenda from one level to another level, Mungu akikuinua hiyo level, usisahau yeye ndiye amekutoa pale. Ukienda the next level, usisahau hizo level mbili ni Mungu amekufikisha. Usifike hapa ukaona sasa una pesa ni kama umefika. Usifike hapa ukaona sasa umebarikiwa, umefika kule unaenda. The moment utasahau, utoke kwa njia za Mungu, uache Mungu peke yake. Sahau kufanikiwa kwako. Praise be to God. When you forget your source, you forget your resources. When you forget your source, you forget your resources. Hiyo gari unataka kununua ni Mungu atakupatia. Hiyo shamba unataka kununua ni Mungu atakupatia. Hiyo nyumba unataka kujenga ni Mungu atakupatia. Hizo maguo mazuri unataka wewe na watoto wako mvae ni Mungu atakupatia. So ukimsahau, kwa sababu sasa 2018 tumefika mwezi wa 5, unasikia ni kama umebarikiwa, na kuambia Disemba utafika uking'ang'ana. Kwa sababu yule Mungu amekufikisha mwezi wa 5 ndiye atakayekuwezesha kufika Disemba. Sio pesa yako, sio kazi yako, sio mume wako, sio mke wako. Huyo Mungu ambaye amekufikisha hapo ndiye atakufikisha 2019. So ukimsahau 2018, my friend, utang'ang'ana 2019. Nishaona watu, mtu anakuja, unamuombea, anapata kazi, anaenda, anasahau. Unampigia simu, ulienda wapi? Pastor, nikushikana tu, ni kazi mingi. Hey, okay. Ile siku nitaona huyu mtu ameingia tu kwa mlango hivi akija kanisani. Akiingia hivi ninaanza kushtuka kwa sababu najua zile shida ako nazo anataka tumuombee tena ni mingi sana. Tulikuombea ukapata kazi, sasa umekuja tena after 6 months. Huyo mtu ana shida, amefutwa kazi, ni mgonjwa, sijui nyumba imefungwa, stima imekatwa, maji imekatwa, karibu choo imefungwa. Yaani ulisahau Mungu. Ukafikiria sasa kazi yako ndio itakupeleka. Let me tell you, hata kama Mungu atakupatia kazi unalipwa milioni, usiwahi kusahau kwamba Mungu ndiye amekupatia. Create time for God. Hata kama uko busy namna gani, kama uko busy sana, ukitoka kwa kitanda chako kabla ya kwenda choo, piga magoti hapo. Don't forget that it is God amenifikisha hapo. Piga magoti yako hapo, mwambie Bwana ni asante. Nasikia tu nikushukuru. Ijapokuwa kazi imenishika, lakini rohoni mwangu sijasahau. Because the day you will forget your source, you are going to forget your resources. Resources zako, baraka zako, upenyo wako, chakula yako, manguo yako, hapo utasahaulia Mungu. Hapo ndio utakuwa umesahau kila kitu chako. I'm speaking about the tragedy of forgetting God. Wana wa Israeli walitolewa na Musa nchi ya Misri. Wakaenda. Wao sio wao wamejitoa, ni Musa amewatoa. Wakafika kwa njia, Musa akaenda mlimani akakaa huko siku 40 na Mungu. Wakaona amekaa sana. Wakaita ndugu yake wakamwambia, mwambia kuja hapa. Huyu mtu hatuwezi kumngojea. Hatujui kama amekufa ama Mungu alimuulia huko ama anarudi. Tutengenezee ng'ombe itupeleke kule tunaenda.
Wakasahau kwamba si ng'ombe imewatoa huko, Mungu ndiye amewatoa na Mungu ndiye anawapeleka nchi ya Kanani. Wakaambia Aroni awatengenezee ng'ombe, Aroni akawatengenezea ng'ombe. Watu wengi wako hivyo. Mtu anafika mahali, anaamuka, anaenda kanisa. Sasa ndoa imeanza kuwa na mambo, badala uipeleke kwa Mungu aliyeianzisha, unaenda kwa mganga. Unaenda kwa mganga. Wala siwe. Unaenda kwa mganga. Maandiko inasema ya kwamba Musa alipokuja, alikuja akapata wakiwa wametengeneza ng'ombe, akakasirika, akaangusha zile vitu alikuwa amekuja nazo, alikuwa amepewa na Mungu, akaziangusha chini. Amen. Mungu akaongea in the book of Numbers 14. Nataka usikize maneno ile Mungu aliongea. Walisahau Mungu, wakasahau kwamba Mungu ndiye amewatoa huko, wakaamua kwenda wenyewe wenyewe, wakajifanya wanajua njia. Hivyo ndivyo tunajifanyaga kwamba tunajua njia ya biashara zetu, tunajua njia ya ndoa zetu. Wewe unajifanya sasa hauhitaji Mungu tena. Inasema Deuteronomy, not Deuteronomy, Numbers 14:29. Mstari wa 29. Your carcasses shall fall in this wilderness, and all that was numbered of you according to your whole number, from 20 years old upward, who have murmured against me, doubtless you shall not come into the land concerning which I swore to make you dwell therein. Bwana akaamuka akamwambia Musa, enda uambie hivi, watu hao wote walionikataa kuanzia miaka 20 kwenda juu, wote hakuna mtu ataenda Kanani, wote wataanguka kwa njia. Na ni kweli, wote hawakufika, wote walikufia kwa njia. The moment they forgot God, wakasahau source ya wao kwenda Kanani, si nguvu zao, ni Mungu alikuwa anawapeleka. Kitu cha pili, walitolewa na nabii kwa nchi ya Kanani, ya Misri, na nabii ndiye alikuwa awafikishe nchi ya Kanani, si wao. Maandiko inasema ya kwamba they were delivered by the hand of the prophet. Walikombolewa kwa mkono wa nabii na kwa mkono wa nabii wakahifadhiwa. Kuna kitu kingine mnafanya, unaenda kwa kanisa, unaombewa na mchungaji, huyo pastor anafunga, mnaomba na yeye mpaka milango yako inakufungukia. Milango ikisha maliza kukufungukia, unabarikiwa. Ukibarikiwa, unaona kwamba huyo pastor hafai kuwa pastor wako tena. Unahama, unaenda kanisa ile inakaa ni kama iko na class. Umeombewa na huyo pastor ako na washirika watatu, yeye ndiye amefunga akakuombea ukabarikiwa. Badala urudi umusaidie mfanye makrusedi kanisa ipanuke, unahama hiyo kanisa, unaenda ile kanisa inaonekana iko na class. Sasa umekuwa tajiri, umepata class, so unasema siwezi kwenda kwa hiyo kanisa tena, unaenda ingine. Hiyo baraka ambayo umeenda nayo unasahau source yake ni hiyo madhabahu, hata kama ni kadogo, source yake ni hapo. Na hiyo madhabahu tu ndio inaweza kuimaintain. Ndio unaona watu wanabarikiwa, wanahama makanisa zingine. Ukiwatafuta baada ya miaka mingine miwili, unakuta wako chini. Zile vitu walikuwa nazo zilibomoka. Kwa nini? Kwa sababu walisahau source ya miujiza waliopata ni hiyo madhabahu. Walimkataa Musa. Mungu akamwambia Musa, sio wewe wamekukataa, ni mimi. Praise be to God. Usiwahi sahau. Am I speaking to you? Usiwahi kusahau. Usiwahi kusahau. Wengine mtu anaoa mke ama unaolewa na bwana. Huyo mtu anakuja na kusupport na kusupport na kusupport. Mnabarikiwa. Mkimaliza kubarikiwa, unaona si bwana tena. Unaona si mke tena. Kuna mzee aliniambia hivyo, akaniambia mke wake amezeeka, anataka kuoa mwingine. Ile siku ulikuwa unamuoa, kwa nini hukuwa unaona amezeeka? Sasa umebarikiwa, umeanza kupata tu pesa, ndio umeona huyu amezeeka. Umesahau kwamba yeye ndiye amekushika mkono Amekuvumilia, mumeinuka pamoja. Nimekuambia, when you forget your source, you forget your resources. Praise be to God. Praise be to God. In the book of Luke 7, not 7, Luke 17:15. Luke 17:15. Yesu aliombea watu walikuwa na ukoma 10. Nataka unisikize vizuri. Luke 17:15. It came to pass, nitasoma 11. It came to pass as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, who stood afar off. And they lifted up their voice and said, Jesus, teacher, have mercy on us. Watu 10 walikuwa na ukoma. Wakamuita Yesu wakamwambia, tuhurumie utuponye. Yesu Kristo akawaambia, endeni mkajionyeshe kwa kuhani, mumeponywa. Walipokuwa wakienda, maandiko yanasema wakatakazika. Usikie vizuri, wakatakazika. Lakini wale 9 wakaenda wakajionyesha kwa kuhani. Ilikuwa imeandikwa hivyo kwa sheria ya Musa kwamba mtu akiponywa aende kwa kuhani akajionyeshe. Mmoja akaamua kurudi, akaja kumtafuta Yesu, akamwambia, thank you because you healed me. Praise be to God. Nataka unisikize vizuri. And when he saw them, he said unto them, show yourself unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God, and fell down on his face and his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. Verse 17. And Jesus answering said, were there not 10 cleansed, but where are the 9? Praise be to God. Praise be to God. Yesu akasema, si niliponya 10, 9 wako wapi? Yesu akakasirika akamwambia yule mtu, be made whole. I want you to understand. Watu wenye ukoma walikuwa wanakatika viungo vya mwili, mapua, masikio, miguu, vidole vinakatika. So hawa watu waliponywa, lakini walikuwa wameponywa wakiwa wamekatika viungo vyao. Huyu mtu aliporudi akajua source ya kuponywa kwangu ni Yesu. Aliporudi Yesu Kristo alimwambia, enda and be made whole. That means wakati Yesu Kristo alisema be made whole, viungo vyake vikamea. Wale 9 walienda wakiwa wameponywa, lakini miaka yao yote kila mtu alikuwa anajua walikuwa na ukoma siku moja, maana viungo vilikuwa vimekatika. Huyu mtu alipoambiwa na Yesu be made whole, kama vile Naaman aliambiwa na Elisha akaponya akawa kama mtoto mdogo. The same huyu mtu alikuwa na ukoma, viungo zake zikamea. Wale watu walienda wameponywa na wakasahau the source ya uponyaji wao. Lakini huyu mtu akajua nimeponywa, lakini nahitaji viungo zangu zimee, akarudi kwa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ilivyo. When you forget God, you forget your source. Amen. Kupata kazi unalipwa shilingi 10,000 sio mwisho. Kupata kazi unalipwa shilingi 30,000 sio mwisho. That is not the end. Amen. Kuolewa na bwana muhandisam, that is not the end. Amen. Amen. Kujenga nyumba kubwa, that is not the end. You can have a house, but you don't have a home. Unaweza jenga nyumba, lakini ndio hiyo nyumba iwe na amani, iwe na furaha, iwe kwamba ukikaa, kuna watu wamejenga manyumba makubwa ya milioni ya pesa, lakini ukienda kwao wako na stress. I'm speaking about the tragedy of forgetting your source. Usisahau kule umetoka. Usisahau nani alikuombea. Usisahau nani alisimama na wewe. Usisahau ni nani alikupatia chakula wakati ulikuwa chini.
Usisahau huyo mtu mlipatana naye kama huna kitu, sasa umepata. Usisahau kwamba wakati uliokoka, uliokoka ukiwa wewe si mtu kitu. Sasa umefanyika mtu kitu. Umeanza kwenda na njia zako vile unataka. Nimekuambia hivi, when you forget your source, you forget your success. When you forget your source, you forget your resources. Amen. Never ever forget where you are coming from. Naomba nikuone Bwana.
Ninakuhitaji, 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 Mungu mwenye uwezo.
Yawe, Bwana wa milele, uinuliwe.
Ninakuhitaji, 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 Mungu mwenye uwezo.
Yawe, Mungu wa rehema,
Moyo wangu wakutafuta.
Habari yako? Unaitwa nani?
Jackson Mugo.
Jackson Mugo. Umeokoka?
Sijaokoka.
Hujaokoka?
Nimeishi kutumiwa na shetani miaka mingi sana,
Umeishi kutumiwa na shetani.
miaka mingi sana.
Sasa umeamua kutumikia Mungu.
Maisha ya kuteseka, maisha haina msingi, maisha si mzuri.
Yeah.
Lakini nikajua kwa Mungu kweli kuna njia, kwa kuwa nilikuwa napitia mambo kadhaa, mambo ya shinda, mambo ya ushungu, lakini nikang'ang'ana tu, nikaona kweli njia ya kuvuka hii ng'ambo lazima nitembee nikiwa na Yesu.
Ni Yesu. Inua mikono yako juu.
Ndio nimeamua.
Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Sitaki shetani kwa maisha yangu.
Sitaki shetani kwa maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka na mimi ni mwana katika ufalme wa Mungu.
Kuanzia leo nimeokoka. Mimi ni mwana katika ufalme wa Mungu.
In Jesus name. Out in the name of Jesus. Loose. Loose. In the name of Jesus. Mwachilie. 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 Mwachilie mzee. Mwachilie. Choma kila moto. Kila kisirani. Kila laana. Piga. Toa. Mara za nyoka. Mara za nyoka. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Ngwana moto. Fungua. Fungua huyu mzee. Mwachilie. Mwachilie mzee. Die. Die. Toa. Toa kisirani. Toa. Toa. Toa kisirani. Toa. In the name of Jesus. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Kila laana. Kila laana. Get out. Get out. Get out. Get out. Die by fire. Die. Loose. In the name of Jesus, I set this man free from every kingdom of darkness. In the name of Jesus, kila roho ya kutumika na mapepo, roho ya kutumika na shetani, die. In the name of Jesus, I set this man free. In Jesus' name, you are free. Yesu makofi yale mazuri. Karibu sana katika ufalme wa Mungu. Kuanzia leo ni mwana na hautatumika tena na shetani. Nitakuombea uwe unakuja kanisani na utaona Mungu kwa maisha yako. Mpe Yesu makofi yale mazuri. Uko hapa nyumbani, umesikia neno la Bwana na Mungu amekubariki, hujaokoka na ungetaka kupeana maisha yako kwa Yesu. Nataka urudie nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, kile ambacho nimetenda nikijua na nisipojua. Father, in the name of Jesus, mtu huyu ambaye ananitazama hapo nyumbani, ninamtoa katika kitabu cha hukumu na ninamweka katika kitabu cha uzima milele. Namuondolea kila dhambi, kila mashtaka na uovu wote shetani anaweza kuwa amemuinulia in Jesus name. Kama umeomba hilo ombi, umempokea Yesu, tafuta kanisa hapo karibu na wewe, uende pale ufundishwe neno la Bwana na Mungu atakubariki. Uko hapo wewe ni mgonjwa, una matatizo, kuna kitu kinakusumbua katika maisha yako, nataka unyoshe mikono yako niombe na wewe. Father, in the name of Jesus, namwombea mtazamaji wangu katika television, inaachilia mkono wako uponyaji katika maisha yake, ndoa yake naibariki, kazi ya mikono yake naibariki, huduma yake naibariki, naachilia amani kwa nyumba hii, naachilia furaha, ninaachilia upenyo. Mungu akubariki na akutendee mema. Keep watching Sasa TV.